E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana ndani ya Chris Media 24, sehemu pekee ambayo nakupatia taarifa mbalimbali ikiwemo burudani, michezo na mengineyo kibao. Taarifa ambayo inayo mkononi muda huu inatoka moja kwa moja bana kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika, nazungumzie CAF. Taarifa yao ambayo ilikuwa inaongea hivi: shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea yani pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeeleza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho CAF SC kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangwa kuchezwa uwanja huo Aprili 2025. Ili kuondoa usumbufu wa shirikisho la mpira wa mguu Tanzania TFF limetakiwa kutumia jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kumruhusu utumike ili kuendelea kufungia zaidi. Mbali na mechi hizo za CAF, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agasti 2025. Sasa hiyo ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kutoka CAF, ambapo taarifa rasmi imeweza kutolewa na TFF Tanzania Football Federation kuhusiana na kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Chris JR Msanuaji. Keep enjoying. Usahau kuweka komenti yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii ambayo imetoka moja kwa moja na CAF. Je, Tanzania tuna kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya zaidi? Kitu gani ambacho tunakistahili kuweza kukifanya zaidi kuhakikisha kwamba tuna viwanja bora zaidi? Mimi naitwa Chris